Wewe msichana, wewe kwa nini umetoroka nyumbani? Wewe inatakiwa tuondoke urudi nyumbani. Hem, twende nyumbani, twende twende.
Hamna, mimi siendi. Niache.
Sikiliza nikwambie, yule mtu ambaye anakutafuta wewe yupo anazunguka hapa mtaani na mimi nimekutana naye, anakutafuta. Yuko vile vile na panga. Akikukamata atakuua. Nilichofanya mimi nimejifanya kama sikujui wewe na nikamwambia mimi sijui chochote kuhusu wewe. Sasa wewe endelea kuzurura zurura aje akuue. Mimi nakwambia twende. Twende. Eh. Mchumba si yupo ndani sio?
Hamna kiumbe humu.
Unasemaje wewe?
Hamna raia yeyote yule humu ndani. Niko mimi kama unavyoniona hivi.
Kivipi yani?
Sasa uelewi nini mzee tena?
Kwa hiyo ulivyofika hapo wewe ulipakutaje hapo? Ulikuta pamefungwa au hapajafungwa? Na kama palikuwa pamefungwa, haukupishana na mtu yeyote hapa?
Sasa mimi nimefika hapo hivi, sio nielewa. Sasa binti fulani hivi vinywele yenyewe fuka vinywele hivi na fulani koti koti fulani kwa juu vikaelekea hivi.
Alikuwa amevaa kinguo fulani hivi cheupe, alafu kwa chini ana suruali nyeusi.
Unyama hivyo hivyo.
Sasa mwanangu, mbona umefeli? Si ungemzuia mwanangu, ndo huyo huyo. Ah, yani umefeli mwanangu. Wewe ungemzuia, kwa nini umemruhusu aondoke?
Ah, sikia mzee, sikia mzee, sikia. Usipige makelele. Hoja nipangilie mtu anafananaje, kavaaje, yuko yukoje, nipangilia kila kitu. Sio umeelewa? Maana njoo maskani, linda tu mlangoni basi. Haya, nataka nimzuie mtu ambaye simjui. Nakurupuka tu hivi, nakurupuka tu hivi na mzee mka mtu. Haya, nipigiwa mwana. Unaona mimi mwizi.
Mwanangu umefeli, umefelisha. Ah.
Huyu jamaa chizi nini? Utajua mwenyewe bana, huku vitu sija kwa.
Boka, ilitakiwa tuwe na kikao cha watu watatu, mimi, wewe na shemeji, kulingana na ile changamoto ambayo ulikuwa umeshaniambia, lakini sijaona chochote kinachoendelea, hata tukusikia call yako kwamba bana Nyanda njoo huku, lile jambo tuliweke sawa. Kimya kimetanda. Shida nini mzee?
Ah, Nyanda, iko hivi. Wajua muda ule sikuweza kukumalizia kabisa. Shemeji yako aliweza kuniaga siku mbili hizi hapa kwamba ataenda nyumbani kusalimia wazazi, ambao atatumia takriban siku 2 au 3 kuwepo huko. Kweli ilimruhusu, alikwenda kwa wazazi kuwasalimia. Alipokuwa anarudi ndipo akakutana na yule binti nilikueleza mwanzo. Hivyo basi, kwa fikra zake, mawazo yake yalimpelekea moja kwa moja mimi na mahusiano na yule binti, kitu ambacho hakina ukweli wowote ndani yake. Kwa kutokana na hilo, shemeji yako akapatwa na hasira, na kila nilipokuwa nazungumza naye hakuweza kunielewa kabisa, na ndio maana wakati ule nilikuomba wewe, ikiwezekana uje tuyazungumze yaishe, lakini nikakaa nikatafakari na kufikiria, nikaona nijipe muda kwenye hili, na kilichonifanya niweze kufikiria hayo ni kutokana na shemeji yako leo jinsi alivyo. Shemeji yako leo amekuwa mtu wa hasira sana, kwa hiyo nikaona hata tukiweza kuja kuzungumza, sidhani kama tunaweza tukayamaliza. Hivyo basi, mi naomba tujipe muda kwenye hili, labda kwa wakati mwingine, sio leo.
Sawa, sio mbaya. Sasa hivi sasa umenifumbua macho, yaani umenisimulia walau nikaiona picha. Unajua wakati ule tulizungumza, alafu ukawa kama unaficha ficha hivi, una delay delay kuniambia ukweli, lakini hapa umeniweka wazi sasa. Kwa ninavyoona mimi naona kama jambo dogo hili, mbona kama limeshaisha. Nafikiri mimi mwenyewe natakiwa kupata tu time ya kuonana na shemeji. Nitamtafuta and then tutazungumza. Kwa hiyo mimi nikuondoe shaka na usiwe na shaka kabisa, naamini litaisha. Nitazungumza naye na kila kitu kitaenda sawa.
Wewe mtu. Mume wangu, mnaongea nini hapa? Umemwambia nini mume wangu? Eh?
Nilikuwa nazungumza naye kiongozi.
Kuna kitu kakwambia? Hajakuonyesha chochote.
Ah, tunaongea mambo yetu tu.
Lakini Boka, kila siku mimi nakwambia sipendi mambo haya ya marafiki rafiki. Kwa nini unashindwa kunielewa? Hivi unataka uniwe na pressure kabla ya siku zangu, si ndio?
Kiongozi nilikuwa nazungumza.
Kiongozi ana kiongozi gani huyu manywele yamemsimama kama hivi? Nisikilize wewe. Yaani unijui, sikujui ndio kwanza tumeonana. Sawa, naomba utoke. Si utoke! Unaniharibia, hebu ondoka bana. Naomba tuende nyumbani. Hivi kwa nini unanifanya mimi naonekana kama chizi huko mtaani? Kwa nini upende kunisikiliza lakini Boka? Eh?
Kwa nini mke wangu? Hali ya kuwa mimi nishakueleza yule rafiki yangu. Na tulikuwa tunazungumza mipango ya kazi tu. Hakuna kingine chochote kibaya ambacho tumezungumza mke wangu.
Mipango ya kazi na mtu kama yule, nywele zimemsimama kama chizi, anakushauri vitu gani vya maana? Eh? Hivi kwa nini lakini unashindwa kunielewa Boka?
Sawa. Nimekosea kwenye hili mke wangu. Tafadhali, naomba unisamehe. Nahitaji msamaha wako mke wangu.
Sasa naomba unisikilize. Kwa staili hii unaoifanya nitakufungia huku ndani. Usikae ukatoka hata siku moja bila ruhusa yangu. Kwa sababu ndo utaratibu ambao unataka niuweke, si ndio?
Sasa mke wangu, yani tufikie huko? Si vitu ambavyo vinaweza vikaisha kwa kuvizungumza tu.
Naomba tuingie ndani.
Eh?
Ingia ndani.
Mke wangu,
Boka, ingia ndani.
Mke wangu, basi anazungumzika lakini
na ukae humu ndani usitoke mpaka nirudi.
Ah.
Samahani. Samahani sana. Eti huyu msichana huyu ushawahi kumuona popote? Huyo ni mdogo wangu dadangu. Ni mdogo wangu kabisa toka nitoke. Baba mmoja, mama mmoja. Alitoweka muda mrefu sana nyumbani. Lakini muda umeenda na nina wasiwasi kuwa ameghafirishwa tu na huu mji. Siwezi kusema amepotea kwa sababu umri huo nikisema amepotea itakuwa kama natania, hutonielewa. Ila toka mtoka nyumbani ni muda mrefu na ndio maana nina mashaka. Namuulizia kwa njia ya picha nikiwa naamini kwamba labda kuna sehemu umemuona. Na huu mji huyo ni mgeni kabisa. Kwa tafadhali dadangu, kama kuna sehemu yote umemuona, naomba unielekeze niende nikamchukue, nisaidie au unipeleke kabisa. Nitashukuru sana.
Huyu binti ndio yule nilomfumania nyumbani kwangu, nikamkurupua, nikamfukuza na panga. Sasa nikisema namjua huyu jamaa ataniuliza yuko wapi, na kiukweli sijui ametokomea wapi. Hapa dawa yake ni kumkataa tu. Simfahamu.
Hujawahi kumuona popote?
Hapana.
Dada, kama kuna sehemu umeona nisaidie tu, nisaidie kiroho safi.
Kaka, simfahamu.
Hivi kwa nini mke wangu ananishutumu kila wakati? Nimemkosea nini? Ama nini ananificha? Mbona sielewi?
Ee Mungu, nipe ufunuo kwenye hili. Hakika bila wewe siwezi kung'amua chochote.
Habari yako kaka? Kiongozi. Kwema?
Salama, vipi hali?
Ah, nashukuru. Samahani, japo hatufahamiani lakini sioni kama uko vizuri.
Niko sawa tu kaka, haina shida yoyote.
Basi samahani, nataka nikushirikishe jambo hili. Usijui kama unaweza kunisaidia.
Kama nitalifahamu basi nitaweza kutafuta namna ya kuweza kulisaidia.
Huyu hapa namtafuta, ni mdogo wangu. Huyo binti ni mdogo wangu kabisa. Nina shida naye, namtafuta. Ametoweka nyumbani kwa muda mrefu tu baada ya mimi kumwagiza, mpaka sasa naona jua linaenda kupotea, siku inaenda kuisha hii, simuoni akirudi nyumbani na sioni dalili zake. Kwa hiyo nimeamua kumuulizia kwa njia ya picha. Kwa kama kuna sehemu yoyote umemuona kakaangu, tafadhali nisaidie.
Hapana, simfahamu na wala sijawahi kumuona popote pale.
Kabisa. Hujawahi kumuona popote?
Ninachokizungumza nina uhakika nacho.
Kaka, huyo ni mdogo wangu ujue. Nisaidie kama kuna sehemu yoyote umemuona, hata kama itakuwa umemuona sehemu mbaya, wewe nielekeze tu, sina namna. Wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kaka, kuna lingine?
Hapana sasa.
Kama ni hili basi, kama nilivyokueleza, simfahamu na wala sijui halipo.
Huyu jamaa anaonekana na matatizo zaidi ya kwangu mimi.
Umesema?
Mwenyezi Mungu, msaidie huyu kijana mwenzangu. Wote tuna matatizo, lakini nakuomba ya Rabbi, anza na yeye, alafu na mimi ndo nifuate. Nasema hivi, ikitokea umemuona huyu mdogo wangu, mwambie mimi hapa kaka yake namtafuta.
Sawa basi, hamna shida. Nimekuelewa.
Hii dunia hii inawezekana wakawa wanaenda kuanzima jamvi msibani. Basi hamna shida kaka.
Kila la heri.
Wewe msichana, wewe kwa nini umetoroka nyumbani? Wewe inatakiwa tuondoke urudi nyumbani. Sikiliza, wewe ilitakiwa ukae ndani. Kwa nini unaanza kuzurura zurura wewe? Kwa nini uzurure zurure? Wewe unajua kabisa una shida alafu unazurura zurura mtaani, unataka kuleta balaa wewe. Au unafikiria maisha ni rahisi rahisi, si ndio? Hem, twende nyumbani, twende twende.
Hamna, mimi siendi. Niache.
Sikiliza nikwambie, yule mtu ambaye anakutafuta wewe yupo anazunguka hapa mtaani na mimi nimekutana naye, anakutafuta. Yuko vile vile na panga. Akikukamata atakuua. Nilichofanya mimi nimejifanya kama sikujui wewe na nikamwambia mimi sijui chochote kuhusu wewe. Sasa wewe endelea kuzurura zurura aje akuue. Mimi nakwambia twende. Twende.
Mdogo wangu vipi?
Shikoo kaka.
Pumbavu, ni sitaki shikamo yako mjinga wewe, una adabu. Yaani mimi unanizuhulisha kutwa nzima kwa ajili yako wewe. Ona bwanga lake wewe. Utafikiri lile dude la kutolea unga kwenye mashine ya kusaga. Mbona mlikuwa mnavutana vutana, ni shida nini?
Kaka, unajua ulinionyesha picha. Hapa mimi nimekutana na huyu ndo nikawa namwambia kwamba wewe unatafutwa na kaka yako. Twende nikupeleke nyumbani.
Sasa wewe unabishana vipi na mtu ambaye anakuleta nyumbani? Ni nyumbani kwangu ulikuwa unamleta kwako?
Kwako.
Wewe sasa unakataje mtu ambaye anakusaidia kukupeleka nyumbani? Huyu ni mtu mwema. Huyu ni mtu ambaye mimi nilimwambia kwamba akikuona, nilimuonyesha picha yako wewe. Akikuona akulete. Sasa unakataje? Ama ulishazoea huko ulichokuwa unakifanya?
Hamna kaka.
Na nilimwambia kabisa kwamba huyu ni mdogo wangu, si ndio?
Kweli.
Umemsaidia sana huyu.
Sana kabisa.
Mimi bwana nakushukuru sana.
Sawa, nashukuru.
Kuna chochote kile nikusaidie?
Mungu akubariki. Hamna shida, usijali.
Mbona kama rahisi sana?
Nimefanya wema ndugu yangu.
Tunaenda nyumbani na uniambie kila kitu. Usiponiambia yaliyokukuta siku ya leo mpaka mimi nazurura na picha yako, mimi hapana vunja heshima ya ukaka leo rasmi. Kwanza na kukagua. Lazima nijue zimepita ngapi kutwa leo. Kwa sababu kama ungekuwa unazurura wewe, ningekuona. Wewe kuna sehemu ulihifadhiwa kabisa. Twende nyumbani. Babu nini wewe unapotea, ushajua wewe, unajua huu mji wewe ni mgeni, alafu unazurura zurura. Tu kukutana na magari gani?